Zao kwa uhuru na watengewe maeneo na halmashauri au jiji la Arusha kama ambavyo tumefanya katika mikoa mingine. Na bahati nzuri sana zoezi tumelizindua wiki iliyopita hapa mkoani, tunataka liendelee. Lakini jambo la tatu pia tulikaa wiki nzima iliyopita na wadau wa sekta ya utalii kwa makundi yao, kwa vyama vyao. Tumekaa nao tukazungumza, tukajadili mambo mbalimbali ikiwemo changamoto wanazopata, dukuduku, maswali, tukawapa kwa uelewa wa masuala ya sheria mbalimbali au kanuni zinazoendana na biashara zao, na tukachukua pia maoni yao kwa kwenda kuyafanyia kazi. Mengine yako ndani ya uwezo wetu, mengine ya kisera tumeyapeleka katika ngazi husika ili yafanyiwe kazi, hatimaye wenzetu waweze kufanya biashara katika hali nzuri zaidi. Lakini jambo lingine pia, katika mkutano huu tumekuwa tukiwaelimisha wadau walioshiriki hapa kutokana na fursa ambazo zipo kwamba sasa tunacho kituo cha huduma kwa pamoja pale mpakani Namanga ambacho wanatakiwa wakitumia kufanya biashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kupeleka biashara zao nje na kuingiza biashara zao kutoka Kenya bila usumbufu. Lakini tukawafahamisha pia kipo kitu kinaitwa himaya moja ya forodha ambao tuna maafisa wetu Mombasa kwa mizigo inayopita Mombasa kuja hapa mkoani Arusha, au kwa mizigo inayotoka viwandani upande wa Kenya kuja hapa Arusha, tuna maafisa wetu kule kwa kutathmisha bidhaa zao na kuhakikisha kwamba zinaruhusiwa kuja hapa zikiwa zimeshakamilisha taratibu za kiforodha kuja hapa mkoani Arusha. Kwa hiyo tumeweka mazingira mazuri zaidi wafanyabiashara katika mkoa huu wa Arusha waweze kufanya biashara. Lakini kuna jambo moja tunakuja nalo pia ambalo litakuwa ni neema sana kwa wafanyabiashara. Wengi walikuwa na uoga wa kufika katika ofisi zetu. Wengi walikuwa wana hofu ya kufika katika ofisi zetu. Ofisi zetu sasa hivi zinafikika. Tunaye afisa elimu katika mkoa huu ambao wanaweza kwenda pale wakawasikiliza, akatatua changamoto walionayo, au akawasikiliza akalipeleka katika ngazi husika. Lakini tunakuja kuanzisha kituo cha huduma kwa mlipa kodi, kwa maana ya kwamba kama labda umefanyiwa makadirio, una wasiwasi kama makadirio sio sahihi, hicho kituo utakuwa na watu wanakusikiliza, wanasikiliza kero ulionayo au tatizo ulionalo, kibidi watatembelea biashara yako, alafu uamuzi sahihi utafanyika. Kwa hiyo tunaomba sana wafanyabiashara katika mkoa wa Arusha wasife moyo, wafanye biashara zao kwa uhuru na wasiogope kuja Mamlaka ya Mapato Tanzania wakati wowote. Lakini pia nichukue tu fursa hii pia kuwatahadharisha wale ambao wanafanya biashara za magendo katika mkoa huu ni kwamba biashara za magendo hakika itapeleka pabaya, kwa sababu tukikamata biashara ya magendo tunataifisha bidhaa yenyewe, tunataifisha na gari iliyotumika kusafirisha bidhaa hiyo bila kujali ni ya nani. Na wiki iliyopita tu tumetaifisha magari mawili ya Fuso ambayo ilikuwa imebeba bidhaa mbalimbali kutoka nchi jirani, na hayo magari hatuyarudishi. Kwa tunaomba sana watu wafanye biashara kwa njia rahisi zaidi. Bahati nzuri chama cha TCCIA kimeweka utaratibu mzuri sana kwa kuwapa utaratibu wa kupata vyeti vya udhibiti vya kufanya biashara zinazotoka ndani ya Tanzania kwenda nchi jirani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini vile vile tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunashauri wafanyabiashara kuwaleta pamoja. Kila tunachokifanya hapa nchini tunashirikiana na taasisi zingine ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kwa kuthibitisha hilo, siku ya tarehe 30 na tarehe 31 ya mwezi huu wa 5 kuna kikao mahususi kwa makamishona wakuu wa taasisi za kodi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Moja ya mambo ambayo wanajadili katika kikao au watakayojadili katika kikao hicho ni pamoja na biashara zinazotoka nchi moja kwenda nchi nyingine, changamoto kama zipo, na njia nzuri zaidi za kuboresha yale ambayo labda hayaendi vizuri, au kuweka na mikakati mipya ya kufanya biashara au kurahisisha wafanyabiashara wetu kufanya biashara baina yao katika nchi zetu hizi. Biashara za maduka ziko za viwango tofauti tofauti. Anayetakiwa kuwa na mashine ya EFD ni yule ambayo mzunguko wake wa biashara ni milioni 14 na kuendelea kwa mwaka, ndiye anatakiwa kuwa na mashine ya EFD. Na hili linafanyika baada ya kupata taarifa sahihi kutoka kwa mfanyabiashara na mahojiano naye, ndipo anaambiwa anunue mashine hiyo. Lakini niwatie tu moyo kwamba pamoja na kwamba anainunua ile mashine, pesa yake haipotei, ingawa anailipa mwanzo, lakini haipotei. Kwa mfano, wale ambao wanafanya biashara na wamesajiliwa kwa kodi ya ongezeko la thamani VAT, anapoleta mawasilisho yake mwezi tu unaofuata, thamani ya ile mashine anajirejeshea kwa sababu kutokana na yale VAT ambayo angepaswa kulipa. Kwa hiyo ina maana wa VAT anakuwa ile gharama ya mashine imerudi. Kwa wale ambao wanafanya biashara ambazo si wa VAT, Anapokuja kulipa kodi yake, kiasi cha kodi anachokulipa kinaweza kupunguzwa katika ile thamani ya ile mashine ambayo amenunua. Kwa hiyo ni kwamba anaipata bure, isipokuwa anailipia mwanzo, lakini ile pesa inarudi. Kwa hiyo wawe na amani, na kama bado mtu anafikiria kuna utata, basi aombe kuonana na meneja wa mkoa au afisa huduma na elimu katika mkoa wa Arusha, asikilizwe, ikibidi atembelewe kuangalia uhalisia wa biashara yake. La, tangu tuanze kujenga mahusiano mema na wafanyabiashara, hakika wametuamini, wamekuwa na moyo wa kulipa kwa hiari na wamejitokeza kusema ukweli ulioko ndani yao. Wengine wamedhiriki hata kutuambia njia zilizokuwa zinatumika kukwepa na kutuambia ukweli wao. Na hawakukwepa sio kwa sababu walikuwa wanataka, labda mazingira huko nyuma yaliwaruhusu kukwepa, kwa sababu aliona mwenzake anakwepa kwa njia hii na mwingine kwa njia hiyo, kwa hiyo akaona na mwenyewe akwepa. Kwa hiyo wengi walikuwa wepesi wa kutueleza nini walikuwa wanafanya, na wakuwa wepesi wa kutueleza njia, wakati mwingine njia hata za kutatua baadhi ya changamoto. Kwa kweli imejenga uhiari wa ulipaji wa kodi na kuaminiana. Huko nyuma ilikuwa ni vigumu sana wafanyabiashara kutuamini, na wakati mwingine sisi tulikuwa hatuwaamini, tunamuona kwamba mtu anataka tu kukwepa kodi, lakini kwa sasa tunaaminiana mpaka wanatuambia ukweli. Vile vile tulikuwa na mkutano wa wadau wa utalii, walitueleza mengi sana yanayohusu sekta ya utalii. Tukaenda nao wakafanya mawasilisho katika kila kundi lao na kwenye vyama vyao, wakatueleza pesa yao wanaipataje, wanashirikiana vipi, wapi tunapoteza kama serikali, wapi wanapoteza, wapi tunaweza kujenga nguvu za pamoja tukaweza kupata mafanikio kwa pamoja. Wakapata biashara na serikali ikapata kodi. Kwa hakika hili limejenga uhiari wa ulipaji wa kodi na uwazi miongoni mwetu, baina yetu, wao na sisi pia. Nimesema ni kwamba mashini pamoja na kuinunua, ile pesa anajirejeshea kwa VAT. Anapokuja kurejesha VAT mwezi unaofuata, ile gharama ya mashini anakatwa ya kwanza kama anajirejeshea kama VAT anapojirejeshea. Lakini anaponunua mashini tu kama sio wa VAT, basi ile gharama ya kodi ambayo angelipa inapunguzwa kwenye ile kodi yake. Kwa hiyo anakuwa kama kaipata bure. Badala ya kuja kulipa kodi, ina maana unapunguza kile kiasi ambacho unanunulia mashini, maana ni kama vile umepata ile mashini kama umeipata bure, japo unainunua kwanza.